Mteja anaweza jishindia router, akapewa router 250,000 ile kubwa, na akaanguka bando la unlimited mwaka mzima. Na sio hizo tu, hata safari kwenda Dubai, kwa hata cash fedha taslimu kushinda. Kwa hiyo tumewekea hivyo, na ndio maana tumesema Yas imetimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wetu mbalimbali ili kufanya kujipatia zawadi na ofa mbalimbali katika msimu huu wa mwaka mmoja wa Yas.
Sawa, sasa hapo kwenye kujishindia hiyo router, kujishindia bando la mwaka mzima kama ulivyosema, bila shaka, yani unashindana vipi?
Ni kweli kwa sasa hivi kipaumbele kubwa tunazungumzia Yas app, ndio habari ya mjini. Mteja akidownload Yas app na akinunua kifurushi, ni kifurushi tu kupitia Yas app, anaweza kujizawadia zawadi mbalimbali. Inaweza kaa router hiyo ya 5G na akapewa bando au akapata zawadi ya pesa taslim hivyo. Maana nimeelewa kidogo.
Sasa hiyo ni kwa huyu hiyo Yas app, si ndio?
Umeeleweka vizuri.
Ni kwa huyu mwenye simu kubwa kama dadangu hapa, kwa sababu huyu anaweza kapakua hiyo app ya Yas app.
Ni kweli,
Okay, mimi natumia hii hapa simu yangu ndogo. Vipi hiyo app naipakulia wapi?
na ndio maana tunahamasisha, tumepunguza bei simu ni 30,000 ili ni kila mmoja mwenye uwezo aje afanye achukue, na malipo kiasi ni shilingi 700. Na sio hivyo tu, hata kama mteja akafanya miamala kwa Mix, miamala anaweza akawa mshindi.
Kwa hiyo hiyo ikiwemo mfano kama unamtumia mtu fedha, kununua kifurushi, yani mfano dakika
Kutuma fedha, kuweka kwa Mix. Yeah.
Aha.
Lakini kikubwa zaidi na kwa wale ambao wanatumia sana Yas au line ya Tigo zamani, na kwa wale watumiaji sana, kwa mtu ambaye amejaribu kununua kifurushi cha aina yoyote kuanzia cha 500, atapokea hiyo message kwamba umeingia kwenye draw ya kuweza kushinda hizo zawadi ambao ni 500,000, milioni mpaka milioni 5, milioni 100.
Mm, mm,
Kwa hiyo the yani big chances ya wewe sana sana kuwin hiyo nanili hiyo kuingia kwenye draw ya kushinda hizo zawadi na sasa ni kununua vifurushi hasa hasa, kwa sababu hiyo kitu nimeshaitesti na pia nimeshaiona na ninachokiongea hapa na uhakika nacho.
mm.
Yeyote ambaye ana line ya Yas ajaribu kununua kifurushi chochote kuanzia 500, ataona imekuja message kwamba umefanikiwa kuingia kwenye draw ya kuweza kushinda hizo zawadi. Atakuletea pale zawadi zote ataziorodhesha pale kwa watu ambao watumiaji wa line za Yas.
Kuna wakati huwa inatumwa hiyo message na labda pengine nikawa nahitaji kujiondoa nani kwenye hizo message. Kuna wakati mwingine unaweza kukuta inakulazimu sana mpaka uende, yani kuna kamwendelezo kanakulazimu ukataka kusema kwamba manake labda mimi sihitaji hivi vitu, nataka nijiondoe au nataka niendelee zaidi, unatakiwa ufanyeje?
Hizi promotion haina kujiondoa kujiweka. Kikubwa tu ni matumizi yako kwa ya Mix. Na ndio maana sasa hivi mteja akinunua kifurushi kwa njia ya Mix atapewa ndani ya dakika 78, atapewa dakika 500. Ni kama offer. Umeona? Kwa hiyo sasa hizi sisi hatuna sisi kujiondoa, Kikubwa tu wewe mwenyewe unanunua kifurushi kwa Mix, unaweza fanya kwenye draw ya kujishindia zawadi mojawapo. Na sasa zipo nyingi, sio tu hizo bando, safari ya Dubai, lakini pia kila siku smartphone watu wanajishindia tatu, kila siku natoa kwa washindi watatu kwa ajili ya smartphone.
Kwa Mpanda pia tushapata washindi
Kwa huko bado kidogo hatujapata, bado hatujabahatika. Ila tunawashawishi, tunawaomba nao pia wafanyeje miamala, wafanye mara kwa mara ili nini tupate mshindi hata mmoja wapo akae kama mfano wa kuigwa kwa watu wengine wa Mpanda.
Lakini nikiangalia hizi shangwe za mwaka mmoja wa Yas, naona kama ndo kuanzia jana ile ndo kama kumechangamka kabisa, kwa sababu nikiangalia mwenyewe nimepata jana meseji maskini ya Mungu. Hii hapa inasema tunasherehekea mwaka huu mmoja wa Yas na zawadi tunakupa wewe, pata nafasi ya kushinda safari ya Dubai au pesa hadi milioni 100.
mmoja.
Sasa mimi nimetamani hivi milioni 100 na safari ya Dubai, yani ndo zinanichanganya eh?
Chagua kimoja dada, chagua kimoja dada. Dada chagua kimoja.
Ah, zote mbili
Ah, chagua kimoja.
Chagua kimoja.
tafadhali, zote mbili zinanichanganya.
Unachagua nini? Ah, sasa umewekewa milioni 100, umewekewa Dubai.
Eh? Eh.
Milioni 100 nikiangalia ya Yas Nina mjengo fulani hivi amazing.
Mm. Mm.
Mhm.
Na Dubai?
Alafu Dubai ni moja kati ya ndoto yangu.
Ah, sasa umeambiwa uchague kimoja. Yaani okay, nimekuwekea kitu kimoja hapo uchague dadangu.
Sijui niende Dubai.
Ah, ngoja tuwaulize, inawezekana kuchagua vyote viwili au kuchagua kimoja?
Hapana. Ila hapana, sababu trip ya Dubai mteja lazima cha kwanza awe na visa.
Eh.
Mm.
Kwa kwenye visa hapo sasa ni wachache wenye nayo.
Mm.
Oh.
Ila mwenye pesa yoyote ukishapewa maokoto hivi
Yoyote.
Mm.
haina haja ya kufanya kujiuliza.
Sasa wewe chagua maokoto.
Sasa kwa mfano nimeshinda sasa hiyo safari ya kwenda Dubai, sina visa, napaswa kufanya nini?
Huwa anakuwa vigezo hamna.
Eh?
Manake visa ni nje ya
Maanake kigezo nakuwa sina.
Mm.
vigezo ni kwa mteja mwenyewe kuhusu visa. Kampuni haina kugharamikia visa.
Mm.
Ni trip kwenda kule kulala, kurudi, kula kila kitu narudi. Ila visa ni issue ya mteja mwenyewe.
Sasa anafanya hivi.
Sasa Yas hapo hamwezi kumfikiria huyo mteja wa Yas ambaye alijishindia kwenda Dubai lakini hana visa, mkamwangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu pia na yeye ni mshindi akapata hata kazawadi kengine tofauti na hiyo ya Dubai kwa sababu imeshindikana visa.
Mm.
Hilo limekaaje?
Hapo mimi naweza nikasema kwamba hebu tufanye kwanza shinda kwanza, zeni tutakuangalia kwa jicho la tatu.
Mm.
Ukishashinda.
Shinda kwanza.
Hiyo imekaa vizuri sana. Kwa hiyo hii tunaweza tukasema kama ofa ama hizi zawadi zitadumu kwa kipindi gani? Kwa sababu tunajua mwaka mmoja ndiyo tayari na hizo ofa sasa tayari zishamwagika namna hiyo.
Na
Zitadumu kwa muda gani ili na sisi tuendelee kuongeza spidi ya kununua vifurushi na nini, labda tutaibuka.
hii ofa ni muda mfupi na wiki hii ndo zimeanza hizo celebration, na kesho Tanzania hizo viongozi wanakutana da kwa ajili ya kufanya nini?
Mm. Mm.
Kucelebrate together. Kwa hiyo ofa mwisho kikomo chake ni tarehe 15 mwezi wa pili. Ofa zote zinakuwa mwisho.
Mm.
Issue za smartphone, bei kushuka kwa simu za mkopo, mwisho tarehe 15 mwezi wa pili ndio ukomo wa hii ofa
Mm.
Mm.
Umezungumzia wakati huo kuhusiana na hizi simu za mkopo na ukasema sasa hivi mtu akienda na shilingi 30,000 anaondoka na kasmati kake safi kabisa.
tu.
Nataka kujua hizi smart ambazo kwa sasa mtu anakuja na shilingi 30,000, kipindi kile ambacho hakikuwa cha ofa wala cha kusherehekea huu mwaka mmoja, zilikuwa na gharama gani?
Mwanzoni zilikuwa kitangulizo ni 35, alafu malipo ni kila siku shilingi 700.
Mm.
Kwa kwenye malipo hajabadilika, ila amepunguza ile 5,000.
Mm. Ah.
Pengine inamsaidia nauli, mwingine anatoka mbali, so unajua huku tupo scattered.
Mm, mm, mm.
Mm.
Kwa hiyo nauli 5,000 ile kidogo ilikuwa ya bodaboda. Kwa hiyo sasa hizi ni 30,000, ila kwenye malipo inabaki vile vile.
Mm. Okay.
Mm.
Sawa, msikilizaji, 0621780663. Tuko na watu wetu wa maana kabisa hapa, tuko na Yas. Wakati huo wewe tunaamini ya kwamba ni moja kati ya watumiaji wa laini za Yas. Kwa hiyo si vibaya kama utakuwa na swali pia kutokana na hiki kinachozungumzwa. Tukumbuke ya kwamba kuna ofa wakati huu tunapozungumza, lakini pia wewe ukinunua zako kifurushi basi unaweza kuibuka kidedea. Kuna safari ya Dubai tumeisikia hapa, lakini kuna shilingi milioni 100 ambayo mimi nawaza mbali sana, endapo ningeinyakua hiyo mambo ingekuwa mazuri sana. Kwa hiyo kama una swali lolote pia ni wakati wa kwako kuweza kuuliza ili mambo yaweze kukaa sawa sawa. Lakini tukifahamu hapo zaidi, umesema kwamba tarehe 15 ndio itakuwa mwezi wa pili, ni mwisho wa hili jambo lenyewe.
Mwezi wa pili.
Na ninyi wenyewe kama Yas sasa mna mipango gani ambayo mmeiweka mikakati kuhakikisha ya kwamba sisi watumiaji wa Yas hatuishii njiani? Maana tunajua shangwe la namna hii hivyo linaisha tarehe 15, lakini mengine ambayo yapo mazuri kwenu pia ni vizuri tukifahamu zaidi.
Na ni kweli hivi.
Mm.
Hatuwezi kuacha hivi kwa sababu gani? Tunawapenda cha kwanza, na tunawajali wateja wetu.
Mm.
Na tunapenda waendelee kutumia Yas. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo hii ofa kishaisha, zoezi la simu na vitu vingine vyote vinaendelea kama kawaida. Tuna huduma nyingi, huduma mbalimbali, mfano kuna simu za keshi zitakuwepo, zinaendelea kuwepo, kuna simu za mikopo hizi, ila discount itakuwa haipo, itakuwa 35 sasa.
Mm.
Na issue za vifaa, router, wifi, bundles zitakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo hatuna ukomo wa huduma, isipokuwa tu muda wa ofa itakuwa umefikia mwezi wa pili kikomo wake.
Mhm. Sawa, na tukiangalia sasa upande wa mwamko kwa watumiaji wa Yas kwa upande wa hizi ofa mbalimbali ambazo mnazileta, kwa sababu mimi hata hiyo 35,000 ambayo mnaizungumza kwa upande wangu naona kama ni moja kati ya ofa kiukweli. Ili uweze kumiliki simu, mwingine unaweza ukahangaika hapa ndani ya mwaka unatafuta smartphone upati jamani, Lakini wakija kwenu wanajipatia hizo smartphone kwa bei hiyo ya shilingi 35,000. Tunaonaje sasa kwa mkoa wetu wa Katavi namna ambavyo wananchi vijana hawa wanaamka kuhakikisha?
Wazee, vijana ni wengi kwa kweli wanaokuja kuchukua simu, sio tu hapa mjini na hata hapa mbali, lakini pia tumerahisisha zaidi. Sasa hivi kwenye kuna gari letu mle tunatoa zile devices zinaenda nazo. The same applies kwenye upande wa vifurushi kama hivyo, mabando, wifi hizo, watu wameitikia sana. Na kiasi kikubwa sasa hivi Yas naona ndo tunatoa sana na ni router na watu wamezipenda, na kulingana na watu wenyewe au watumiaji wateja wetu wanasema Yas ipo vizuri kwenye mtandao. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na watu wanachukua simu. Imagine mtu analeta hata simu 1000 lakini zinaisha. Kwa maana yake mwitikio ni mkubwa na bado watu wanahitaji. Na zaidi ya zaidi na sisi tunaendelea kuboresha zaidi.
Mhm.
Simu zilizokuwepo mwanzo sasa hivi zipo tofauti. Kwa wale ambao wanakuja sasa hivi pale ofisini utakuta kuna simu tofauti na ile ambayo walikuwa washazizoea. Kwa hiyo tumezimodify, tumeleta zingine muonekano mpya. The same applies, tunaendelea kufanya hivyo hivyo.
Mm.
Sasa hivi tumeleta simu ya 5G ambayo ina support 4G. Kiasi chake chenyewe ni 70 na yenyewe ipo sasa hivi. Kwa hiyo zidi ninavyozidi kwenda na jinsi ninavyoendelea kuwasaidia wateja wetu au kuendelea kuhudumia wateja wetu, na sisi tunaendelea kuwaboresha mazingira ya kupata devices, huduma na services zingine kama hivyo mabando hivyo. Tuna kinara hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wateja wetu waendelee tu kuja kutusapoti na kuja kuhudhuria kwenye maduka yetu, kuangalia huduma tunazotoa nyingi na kutufuatilia pia, kwa sababu kila siku tunapokea update na tunaendelea kuwaboreshea huduma wateja wetu.